فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, bado tunaendelea kuangalia maulama wa madhhabi ya Kisunni ambao wamesema kwamba Qur'ani imeumbwa. Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili ameendelea kwa kusema, wasarraha al-Baijuri fi sharhihi ala jawharati at-tauhid bi anna Allah khalaqahu. Na al-Baijuri akasema kwa uwazi kabisa wakati alipokuwa akikitilia sherehe kitabu cha Jawharati at-Tauhid kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba Qur'ani. Wadhalika fi qawlihi, na hayo ameyasema pale aliposema, wa'lam anna kalam Allahi yutlaqu ala al-kalam an-nafsi al-qadim bima'na annahu sifatun qa'imatun bidhatihi ta'ala. Fahamu kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa jina hili linatumika kwa maneno ya nafsi ambayo ni maneno ya tangu, kwa maana ya kwamba maneno ya nafsi ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala alionayo yeye mwenyewe. Wa ala al-kalam al-lafdhi bimaana annahu khalaqahu wa laysa li ahadin fi asli tarkibihi kasb. Na vile vile huitwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haya matamshi, ikawa tunakusudia kwa haya matamshi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeyaumba yeye, wala hakuna yeyote yule ambaye amehusika na maneno haya kuyaleta. Kwa hivyo tutasema ni maneno yake kwa sababu yeye ndiye aliyeyaumba na hakuna yeyote aliyeshirikiana naye katika hilo. Ukiyataka hayo rudi katika kitabu chake Al-Baijuri, Ibrahim ibn Muhammad, Sharh Jawharat at-Tauhid al-musamma Tuhfat al-Murid ala Jawharat at-Tauhid, صفحة 72, Daru Kutubi al-Ilmiyati Beirut. وكذلك صرح بخلقه صولة الغدامسي الأشعري المالكي. Vile vile huyu Saulat al-Ghudamisi amesema wazi kwamba Qur'ani imeumbwa, fi risalatihi allati hawara fiha ba'd al-ibadiyya, katika barua yake ambayo alijadiliana na maibadhi. Wa min dhimni ma qal, na katika jumla ya aliyoyasema alisema, wa tahqiqu al-khilafi bainana wa baina al-mu'tazila yarji'u ila ithbati al-kalam an-nafsi wa nafyihi. Na ili tuseme kuna tofauti kati yetu sisi na Mu'tazila, basi tofauti hii inapatikana katika kuyathibitisha maneno ya nafsi na kuyakanusha. Manake Mu'tazila wao hawakubali maneno ya nafsi, wanayakanusha, na madhhabi hizi nyingine zinakubali maneno ya nafsi, madhhabi za baadhi ya madhhabi za Kisunni kama hiyo ya Ash'ariyya. Kwa hivyo khilafu iliyopo baina yetu ni katika maneno ya nafsi, wa illa kukosa hivyo fanahnu la naqulu biqidami an-nadhmi al-munazzal kama huwa ra'yu al-hanabilati wal-hashwiyya. Kukosa hivyo sisi hatusemi kwamba haya maneno yaliyoshushwa kama ni Qur'ani au Taurati au chochote kwamba ni maneno ya tangu kama wanavyosema Hanbal, madhhabi ya Ahmad ibn Hanbal na Mahashwiya. Maneno hayo ukiyataka rudi katika kitabu Al-Hiwar Al-Ibadi Al-Maliki.
Al-Ghudamisi na Ash-Shamakhi, safha ya 76 mpaka 80, tahqiq wa dirasa ni Al-Arabi Ibn Ali Ibn Thair, Wizaratu Turath wa Thaqafa, Saltanat Oman, tab'a ya kwanza mwaka 1427 Hijria, 2006 Miladia. Leo tuishie hapa, insha Allah tutaendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
قد تسامت.